Kuna bwana mmoja aliona anaenda ziara kumzuru mgonjwa, kufika njiani akakutana na watoto wake. Watoto wakamuuliza, yuko wapi baba yenu, yuko wapi? Akamwambia yuko ndani. Akasema ajarakumullah. Ajarakumullah maana yake maneno haya yanaambiwa mtu aliofiwa, kama poleni poleni. Watoto wakasema la, huwa hayyun, hajafa, yuko hai. Anasema sayamutu insha Allah, msijali, atakufa tu insha Allah wakati wowote. Maneno kama haya ya kuvunja moyo. Haqul muslim, unamuombea dua, so ni kitu kidogo, Allah atakuponya. Kisha akifa mfuate. Hili la kuunga koo kufa katika visiwa hivi, hili limechukua nafasi, limechukua nafasi. Sisi ni mahodari sana katika kufuata jeneza, na watu hawasali, wanakuja na jeneza mpaka msikitini, alafu wanaliacha msikitini, wanakaa nje ya msikiti, lakini wamekuja kuunga koo. Wakimaliza kusali walio ndani wanatoka, wanamkamata maiti wao, wanaenda kuzika. Jarimatun la tughtafar, dhambi kubwa sana katika visiwa hivi kama hujenda mazikoni. Na mtu awe amekosana na wewe kufa, lakini ukifa atakuja kukuzika. Alikuwa hamsemeshani, mnapitana kama magari mabovu hivi, lakini ukifa atakuja. Fulani kafa bwana, maskini, ulikuwa usemi naye, lakini itabidi nikamzike, ndio kisha kufa, hakuna tena zaidi ya kufa. Mazikoni lazima ataenda. Hawasemeshani, hawatembeleani, hawaozeshani, hawapeani hata mikono, kutizamana hawatizamani, lakini siku ya kufa utaona wamekuwa kitu kimoja. Mnatakiwa ungekoo kabla ya kufa. Nasikia kuna bwana mmoja akaambia, bwana, unaenda Maka, patana na wote ambao umekosana nao, nenda kaombane nao radhi. Kaambia fulani, bwana, siwezi kumsamehe alivyonitenda abadan. E bwana, msamehe bwana, siwezi kumsamehe. Mwenzako anaenda hija huyo, hapana, hata akienda hija mimi simsamehe. Kaona kazongwa, mashehe wameenda wamemsemesha, nasema basi mwambieni aje, kwani atamaliza muda gani huko hija? Anasema anakwenda tu wiki mbili tatu atakuwa amesharudi. Sasa basi namsamehe kwa muda wa wiki tatu tu, akirudi ugomvi pale pale unaanza upya. Unga koo, msamehe kabisa kabisa. Watu wanasamehewa kwa muda wa ule wa hija tu, ukirudi tunaanza vile vile, alifu kwa ujiti. Wasamehewe watu kabla ya kufa. Kuunga koo leo imekuwa ni kifo tu peke yake. Yule yule mwenye kuja kukuzika, sanda juu yangu, kamzikeni kwenye shamba yangu. Ulipokuwa unaumwa we kafuatwa, akamwambia bwana, tunataka tupeleke hapo Muhimbili tu, sina kitu. Na si kweli kama hana kitu, hakutaka kukusaidia, lakini anakusaidia ukifa. Ulikuwa wewe una madeni, unadaiwa, nisamehe ndugu yangu, sina uwezo wa kukulipa. Mimi sikusamehe bwana, lakini ukifa nakusamehe. Msamehe akiwa hai aone raha. Pengine hiyo kutomsamehe madeni, stress ndo zimemuua huyo. Ungemwambia siku ile bwana, nimeshakusamehe, angebakia hai huyo. Kuna watu humo wanakufa kwa madeni tu, kila akiwaza mimi nitalipa lini mamilioni haya yote. Mfanyie ihsan, mwambie bwana, mimi nakuona hali yako, huwezi kunilipa, nimekusamehe, aone furaha. Lakini leo mtu anapanda pressure na kufilia mbali kwa sababu ya madeni anao. Fanyeni ihsan mapema, sio kwa sababu tena umeona hawezi. Na wengine usema bwana, hilo deni lako hilo ndo zaka yangu ya mwaka huu. Anaona ile hela haipati tena, anapotelea mbali. Shatoa zaka mimi huko huko, akikubali asikubali, potelea mbali. Hapana, silatur rahim ni kitu kingine kabisa. Na watu leo wamelaanika wengi, Mungu asitujalie miongoni mwa hao, kwa sababu ya kutochunga koo kutoka baba, mama, babu, bibi, shangazi, halo, binti ami, bani ami, na wote hawa ni jamaa zako. Waunge, kuwaunga kwa maneno mazuri, ihsani, kutembeleana, kuzuriana, kufanyiana mazuri, akifa unakwenda, yote haya ni ihsani. Wa ati dhal qurba haqqahu, ati dhal qurba, suratu Ali Bani Israil, ati dhal qurba, mpe aliyokuwa karibu nawe, haqqahu, ana haki yake.
Walmiskin wabna sabil wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Hii yote ni kuonyesha watu wa karibu na sisi wana haki. Bwana Mtume akasema sadaka ukimpa mtu usomjua ni sadaka, lakini sadaka ukimpa mtu wako wa karibu koo yako, umefanya mambo mawili, sadaqatun wa sila. Kwanza umetoa sadaka, alafu umeunga koo. Si vizuri kabisa watu wako wa karibu ikawa hata uwezi kuwaunga kwa maneno hata mazuri, kilma kizuri. Kama huna hela, maneno mazuri unayo. Kama huna maneno mazuri, unaweza ukawasaidia. Kuna kazi yoyote ya kusaidia pale, babu anataka nini, bibi anataka nini, jirani anataka nini, Muislamu mwenzangu anataka nini, fanya kitu fulani. Silatur rahim. Ikiwa kuna hadithi ambayo ni muhimu sana kwa leo kuifanyia kazi ili kubadilisha maisha yetu, basi itakuwa hadithi hii mujazul mabna, majengo yake madogo, adhima almaana, lakini maana yake kubwa. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, atakayetaka riziki yake ikunjuliwe, wa yunsa lahu fi ajali, na muda wake wa kuishi uwe mrefu, falyasil rahimahu, aunge koo yake. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Allahumma aslih shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma rabb as-samawati wa ma adallna wa rabb al-ardina wa ma aqlalna. Allahumma inna nas'aluka an tukhrijana min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.